Tunasema hayo kwa sababu tumetathmini kuanzia ratiba, kuanzia waziri alipotoa ratiba, tangazo la uchaguzi ambalo lilikuwa lina ratiba ndani yake ya uchaguzi, na baadaye akaja kutoa mwongozo siku hiyo hiyo, baadaye akaja kutoa tangazo la mipaka. Tumetathmini, tumeona kwamba Wizara ya TAMISEMI ambayo ilihodhi hayo mamlaka ya kuandaa uchaguzi, pamoja na kuwa sheria ya uchaguzi ilisema jambo hili lifanywe na tume, haifanyi jitihada za kutosha ya kuhamasisha wananchi kujiandikisha, siku zikiwa zimebaki takriban 3 tu hivi uandikishaji uanze. Tunasema hayo kwa sababu halmashauri za wilaya, iwe ni manispaa, iwe ni majiji, katika maeneo mbalimbali nchini, ambayo kwa mujibu wa kanuni hizi zilizotungwa na waziri pamoja na mwongozo pamoja na maelekezo mengine yaliyotolewa, zimepewa dhamana kupitia kwa wasimamizi wa uchaguzi wanaotokana na halmashauri hizo na mnyororo wote wa watendaji. Mpaka sasa hivi zikiwa zimebaki siku chache, haujafanya jitihada za kutosha ya kuhamasisha wananchi wote kufahamu kwamba wana wajibu wa kujiandikisha kwa jambo hili. Na kwa kutotumia nguvu huko kunathibitisha yale ambayo tuliyaona mwanzoni na tukuitoa tahadhari kwamba TAMISEMI kupokonya na kuchukua na kujihodhia huu mchakato wa kuandaa uchaguzi, pamoja na kuwa sheria mpya ya uchaguzi ilisema jukumu hili kwa mujibu wa kifungu cha 10(1) C cha sheria ya uchaguzi iliyotungwa mwaka huu wa 2024, uchaguzi huu ulikuwa usimamiwa na tume ya uchaguzi. Tulisema uamuzi wa TAMISEMI kuhodhi na kutumia mnyororo huo wa halmashauri una dhamira ovu, una dhamira mbaya. Sasa dhamira hizo zinaanza kujidhihirisha kwamba kama jambo la muhimu kama hili la watu kujiandikisha, hakuna uzito unaotolewa wa uhamasishaji mitaani, vijijini, kwenye vyombo vya habari, kwenye kila mahali. Na niwaeleze tu wanahabari, na hili naweza nikalisema bila ya shaka yoyote, mkakati huu wa kutohamasisha umma ni mkakati wa makusudi, ni mnyororo wa ushirika haramu wa kidhalimu baina ya TAMISEMI na Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu tunaelewa ndani ya CCM toka wamalize uchaguzi wao wa ndani ya chama walikwisha peana maelekezo ndani, mabalozi wa nyumba kumi wa CCM kupita kwenye kaya mbalimbali ambazo zinaona zina watu wanaokaribia kuwa na mahusiano na CCM na kuwaandikisha kwenye orodha, ili ikifika wakati wa uandikishaji wafanye kati ya vitu viwili: ama wapite kwa hao peke yao kuwahamasisha chini kwa chini wakajiandikishe, au wafanye jitihada za dhalimu za kuhamisha orodha hizo walizojiandikisha kwenda uwe orodha za wapiga kura kwenye mitaa, ili hali wananchi wa kawaida wakiaminishwa na wakiacha wakiamini kuwa kwa kuwa wana kadi za kupigia kura wakae nyumbani wasubirie uchaguzi ukifika wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wakapige kura. Niwaambie Watanzania wote wafahamu kwamba kuwa na kadi ya mpiga kura, kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura lililoko chini ya tume, hakutoi uhalali kwa mwananchi kupiga kura kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji kama jina lako halijaingia kwenye orodha ya wapiga kura inayoandikwa hivi sasa, itakayoandikwa hivi sasa kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba.